Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe. Ya, nataka nikwambie kitu wewe ambao unatazama popote ulipo na unasikiliza hili neno, nikwambie kitu na kikae kiingie masikini mwako na kiingie akilini mwako na kipate nafasi moyoni mwako, na hii itakusaidia siku yoyote. Narudia tena, siku yoyote utakapoona mhubiri yoyote, awe ni baba yako wa kiroho, awe ni aposto wako, awe ni nabii wako, awe ni mtume wako, awe ni mchungaji wako, mwalimu ama mwinjilisti, anachukua vifaa vinavyoitwa vya upako na kwa maneno mengine vitendea kazi vya imani, alafu anakuuzia, huyo ni tapeli, huyo ni mwizi. Haijalishi ameitwa na Mungu, ameitwa na shetani, amejiita ama ameitwa na mwanadamu, huyo ni tapeli. Achana naye, kimbia na uondoke. Umenisikiliza? Mimi nakwambia kweli, I tell you. Alafu saa nyingine watu ni wajinga sana na wapumbavu. Mtu umekaa kwenye wokovu miaka 10, miaka 20, miaka 30, bado ni wewe unaibiwa tu. Wewe ni Mkristo aina gani? Hebu basi kuweni na akili. Hebu kuweni na hekima basi. Mbona saa nyingine mpaka mnachosha? Unanunua mawe, unanunua vifagio, unanunua vitambaa, unanunua spika za stika za mchungaji wako, sijui aposto wako, sijui nabii wako, unanunua sijui sabuni ya upako, sijui keki, sijui misumari ya upako. Sikiliza, UKIONA MTUMISHI YEYOTE, hata kama amepakwa vipi, hata kama ameitwa na Mungu, sikiliza, sikwambii kwamba ameitwa tu na shetani, hata kama ameitwa na Mungu, ujue ni tapeli na ni mwizi na ni rahisi akupeleke na jehanamu. Sababu imani yote ambayo inakwenda kinyume na neno la Mungu, hiyo imani imetoka kuzimu na imetoka kwa shetani indirect. Are you understanding me? Umenielewa? Hii ndio ukweli nakwambia na sikukopeshi. Hii ni ukweli. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 8 inasema kwamba pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu, toeni mapepo, mmepewa bure, toeni bure. Sasa hii ya kuuzwa, unauziwa ili iweje? Eti kuna mafuta inauzwa 50,000, sio 100,000, sio 10,000, sio 20,000, sio 5,000, elfu ngapi? UKIONA mtu yoyote hata kama ameitwa na Mungu, huyo ni tapeli. Haimaanishi kwamba wale watu unaona wakiuza mafuta wanauza upako wote wameitwa na shetani. Kuna wengine wameitwa na Mungu lakini wakaamua kumtumikia shetani. Wakaamua kutumia vipawa ambavyo wamepewa na Mungu kutumikia shetani. Do you understand me? Upako haununuli, yani kipawa cha Mungu hakiuzwi. Neno la Mungu haliuzwi. Unapewa bure. Wewe ukipona, ukienda mahali ukisikia umepona, umefunguliwa, unaweza ukapeleka sadaka yako kwa shukrani. Hicho ndio kitu Mungu anataka, si lazima. Umenisikia mpendwa? Sijui uko hapo umekaa kwenye wokovu, sijui ni nani. Mimi I don't care wewe nabii wako anajulikana kiasi gani, sitaki kujua. Nakwambia ukweli. Na mimi pia ni mtumishi na ni mtume vile vile. Lakini ujue kuna mitume aina mbili, kuna mitume bandia na mitume original. Kuna wachungaji bandia na wachungaji original. Kuna wainjilisti bandia na wainjilisti original. Kuna walimu bandia na walimu original. Hata hao ambao wanakuzia mafuta kuna walimu wao pia wanaweza kufundisha namna mafuta ilivyo na kwa kuingiza box. Be careful. Hizi ni siku za mwisho, ni siku hatari. Na wacha nikupe siri, hata kama utauziwa mafuta na ifanyike muujiza ndani yake, hata kama utauziwa vifagio, utauziwa mawe ya upako, utauziwa sijui stika za upako, utauziwa keki za upako, misumari ya upako, hata kama itafanyika muujiza, Yesu hayupo hapo. Nakwambia ukweli. Na huu ukweli ukae nao na ukae nao ndani yako ukusaidie. Ukikataa wewe ni mjinga, ukikataa wewe ni pumbavu, kwa sababu Biblia inasema kwamba mpumbavu hata umfanyeje hawezi akaelimika, hata umwelimishe bado unatumia muda wako bure. Lakini kuna mtu yule ambaye ananisikiliza na atapata akili, pengine alikuwa ameibiwa na alikuwa hajielewi, atapata akili na jitambue. Upako hauuzwi, miujiza haiuzwi, karama za Mungu haziuziki, ni bure, kwa sababu Yesu alilipa gharama pale msalabani. Ngoja nisomee andiko moja. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha, weka some kwenye Biblia yako mwenyewe. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Peter, ile sura ya ngapi? Ya kwanza mstari wa 18. Inasema kwamba hatukununuliwa kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu, tupate katika mwenendo usiofaa ambao tulipokea kwa baba zetu, lakini tumenunuliwa kwa damu ya Kristo. Yaani Yesu alikulipia pale msalabani upone bure. Ndio maana Yesu akatolewa sadaka. Yesu ni sadaka ambayo Mungu alitoa kwa ajili yako ili upone bure, uvunjiwe laana bure, uvunjiwe madhabahu bure, kila kitu upewe, ufanyikie bure.
Hiyo ingine, toa sadaka kwa hiari, kwa upendo. Na ukitoa sadaka kwa upendo, unaweza ukatoa vitu vingi sana, kwa sababu si mtu amekulazimisha na utoi na uchungu maana, lakini atunaenda nipe nikupe, fanya nifanye. Mjinga anaenda kuona nabii analipa, kuvunja madhabahu analipa, pumbavu ananunua. Na wao wapumbavu siwaiti wapumbavu ni wote, ni wale ambao wamekaa kwa Yesu, wanaosema wameokoka, alafu wamekaa miaka mingi kwenye wokovu, mara bado wanaenda kuna upako, ni wajinga. Lakini inawezekana kule nje kuna mtu ambaye hamjui Yesu na ana shida zake, ametembea hajapata solution. Leo nimekuwa mkali. Hiyo ndio ukweli. Hii ni sindano ikuingie. Daktari mzuri ukienda kwake hakubembelezi wakati ambapo wanakupiga sindano. Ukileta mchezo na kunyang'anya, unashikashika trouser hapa maskati na shika na nguvu na kupiga PPF ama screens hapa na kusikia uchungu, lakini ukishapona, Ukishapona unajua yule daktari alikuwa mzuri. Umenielewa? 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 Sasa shindaka kutembea na sijui mafuta ya upako, sijui stika za upako. Alafu mimi nikupe siri moja. Mimi siko against na hizi vitu vitenda kazi. Siko against navyo kabisa. Unielewe vizuri. Kwa sababu kwenye Biblia tunasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakina Peter walitumia leso, walitumia vivuli vyao, magodoro, watu wakapona. Lakini haikuwa kwamba ndio fundisho, haikuwa kwamba ndio kuuzia watu, no. Ile ilikuwa ni kama ndoano ya kuwaleta watu kwa Yesu. Ukishakuja kwa Yesu unaambiwa sasa achana na Yesu kwenye godoro, sasa mbebe Yesu moyoni mwako. Tumeelewana? Kwa hivyo mimi siko against na hizo vitenda kazi, maana kila mtu ameitwa kwa namna yake. Lakini watu wameitwa, wamepewa vipawa, wanavitumia kama ndio miradi. Wanatumia wanadamu miradi yao ya kujitajirisha. Yaani wanatumia shida za watu ili watajirike. Ndugu yangu, na watu unaona wanaendesha ma Range Rover, wanaendesha ma V8, wamejenga nyumba za kifahari. Si vibaya mchungaji kujenga nyumba ya kifahari. Si vibaya watu wakitembea na maprado na ma V8 ikiwa wamepata kwa njia halali. Lakini si kwamba watumie wanadamu kwa miradi yao. Mimi ukiniletea sadaka ni kule na sijakwambia uniletee, lakini umeilete kwa njia nzuri, kwa sababu sadaka ni ibada. Nitafurahi na nitakuombea kabisa. Maana hakuna mahali nimekwambia nakuzia upako. Hakuna mahali nimekwambia nakuzia mafuta. Hakuna mahali nimekwambia nakuzia mawe. Wewe mwenyewe umeenda ukasikia furaha, ukapata, umepona, ukafurahi, umepata neno la Mungu, ukasikia limekujenga na ukatoa sadaka. Maana hakuna sadaka, hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Lakini si mauziano, si business. Lo, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa hivyo mimi nicho ni kidongo nimesema niamke hapa nikuletee. Na ukisikilize na kikutie hekima na maarifa. Biblia inasema kwamba hatukununuliwa kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu. Kwa hivyo wewe unatoa pesa, unatoa mali zako ili upone, umetapeliwa. Hata kama umepona, umetapeliwa. Na kama utaendelea, mimi nikupe siri moja. Kama ulienda mahali ukanunua mafuta, ukanunua upako na ukaona umepona, usiendelee kwenda hapo. Tafuta ukweli. Hata mimi nilipona ukimwi na mimi nilikuwa nina matatizo yangu mengi tu, nikapona na sikubana pale, nilichomoka na ndipo nilienda kukutana ukweli. Na mimi sina shida na aliyeniombea nikapona, mimi hapana, sina shida naye. Lakini mimi nataka kujua ukweli. Na ukweli ndio unaikaga mtu huru. Kuna njia mbinguni ndugu yangu. Kupona nipate nyingine na kwenda mbinguni kitu kingine. Kwa hivyo unaweza upone usiende mbinguni. Unaweza ukafufuliwa na usiende mbinguni. Unaweza ukafatajirika na usiende mbinguni. Hizo miujiza zikafanyika zote unazoziona, lakini mbinguni siende. Hata Yesu alisema jameni, alisema kitabu kile cha Mathayo ile 24, 24, alisema kutatokea makristo wa uongo. Leo tuna wakristo wengi wa uongo na kutatokea manabii wa uongo na watafanya ishara miujiza mikubwa. Kwa hivyo hata ishara na miujiza watafanya. Kwa hivyo tuna magrupu mawili, tuna wakristo wa uongo na tuna manabii wa uongo, na hata mitume wa uongo wapo, tena ndio wengi. Najua umenipata vizuri. Wewe bwana, kama ulienda mahali ukapona na ukaigundua bado hapa anaendelea na hiyo, ukagundua hizo mipaka hizo upako wewe chomoka pole pole, tafuta mhubiri anayebeba ukweli. Lakini nielewe na neno hili, siko against vitenda kazi. No. Siko against na hizo vitu. Lakini zisifanyike sanamu kwako. Maana hizo vitu kwanza hazihusu ambao wako ndani ya Kristo, zinawahusu wale ambao hawajawahi kumuona Yesu, hawajui kitu kingine. Mhubiri ana neema, anaweza pewa ufunuo akatamkia mawe, akatamkia vifagio, akatamkia mafuta, akatamkia na zikawa na nguvu ya kuponya. Lakini baada ya kupona, fundishwa neno. Sio unaendelea kuambiwa beba hizo vitu, unabeba hizo vitu, hizo sio Mungu. Mungu ni roho, na Mungu roho ya Mungu inakaa ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Najua umenielewa. Kwa hivyo ukiona mhubiri yoyote Ukiona mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu ama mchungaji anauza vitu vyovyote vya upako, eti stika yake ya picha yake, sijui mawe, sijui vifagio, sijui nini, hizo vyote, maji ya upako, ni tapeli, ni tapeli. Na wewe ambaye unafanya hiyo kazi, hata kama umeitwa na Mungu, I don't care. Kama unafanya hiyo kazi, ujue utaenda kwa jehanamu. Si wote walioitwa itwa watakaoingia mbinguni. Biblia inasema kwamba si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Anasema walioitwa ni wengi. Kuna watu wenye mwito wengi wa kuhubiri na wa kutoa mapepo na wa kuponya wagonjwa, lakini si wote watakaoingia mbinguni. Soma kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 21. Nasema si wote wanaoniita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Anasema wengi watakuja kusema tulifanya miujiza mingi, tuliponya wagonjwa, tulifufua wafu, tulifanya viwete wakatembea kwa jina lako, lakini nitawaambia ondokeni kwangu ninyi watenda maovu, maana sikuwajua kamwe. Kwa sababu mlipewa vipawa, mkaenda mkazifanyia biashara, mkaanza kuumiza watu navyo, mkajitajirisha, mkaanza kuishi maisha ya anasa. Mimi sikatai kwamba kuendesha vyeti ni haki ya mchungaji, ni haki ya mtume, ni vizuri sana. Hata mimi sitaki umaskini, umaskini ukae mbali na mimi. Na sitaki umaskini kabisa katika jina la Yesu. Lakini wacha nifanye kitu ambacho Mungu akinibariki atainua watu from nowhere. Si lazima hata wale ambao ninawaongoza. Mungu anaweza inua watu. Mimi nimekuwa nikibarikiwa na watu ambao hata siwajui. Watu wengine wanatuma pesa kwa simu yangu hata sijawaambia. Nasikia tu pasa, nilisikia mahubiri yako nikabarikiwa na mahubiri yako nikasema nitume sadaka yangu hapo. Yes, hiyo ndio Mungu anapenda. Sadaka ya hiari. Kitabu kile cha wa Korinto wa pili ile sura ya 9 mstari wa 7. Nasema Mungu anapenda mtu ambaye anatoa si kwa moyo mkunjufu, si kwa lazima, si kwa kulazimishwa. Mungu hapendi mtu ambaye anatoa kwa lazima, anapenda mtu ambaye anatoa kwa moyo mkunjufu, kwa hiari yake, akionyesha upendo na namna anavyomwamini Mungu. Si must. Kwa hivyo ndugu ambaye uko hapo, unaendelea kuna mafuta, unaendelea kuna mafuta ya upako. Kuna watumishi wengi hapa duniani sasa hivi wameitwa na Mungu, lakini wameamua kuacha Mungu kwa maamuzi yao wenyewe. Yaani wao wenyewe wameshaamua kwamba hawataki hizo mbingu, wanaamua tu maisha yapo. Usiungane nao, tafuta Mungu, tafuta mhubiri wa kweli anakufundisha neno, anakufundisha njia ya kweli. Haleluya! Na Mungu wetu atakubariki sana. Kwa hivyo ndugu, achana na mafuta ya upako, achana na vifagio, sijui nini, achana. Na wewe mhubiri unayefanya hizo vitu, kama umeamua kwenda jehanamu, nenda peke yako. Siku inakuja Mungu ataanza kuwachekecha, hamtaamini. Mimi nakutabiria leo. Wote unaowaona leo kitambo wana mautajiri watapotea kama yani watapotea, hautawaona tena. Ulikuwa unaona kwa TV, utaona tena. Kwa sababu waliamua sasa kwenda kwa shetani na vitu vya shetani havidumu. Mungu ndio anapeana utajiri wa kudumu. Mungu wetu akubariki na utende mema. Be careful. God bless you. Kwa heri.